Rashata korodobo shandadabadaba satadaba. Mambo ambayo mtu wa ndani anayafanya au mtu wa rohoni anayafanya kama yuko active. Unaposema neno active ni kwamba kuwa na uhai. Haleluya. Kuwa na uhai. Unaposema kuwa na uhai, yani ni kuishi. Unaposema kuishi, yani kudumu. Haleluya. Haleluya. Mambo ambayo mtu wa ndani anayafanya kama yuko active, kama yuko hai. Unajua, wakati nimeingia hapa nikiwa nimekaa hapo mbele pasa, Bwana Yesu asifiwe sana, nimejitahidi kujibanabana, yani sifa inaendelea, najitahidi kujizuia. Haleluya. Yani na sheria, natamani kutembea na sheria ya mwili. Haleluya. Lakini ndani, kwa sababu kuko active, kwa sababu ndani kuna mtu, kuna Franki mwingine ambaye anaishi ndani, nasikia nasukumwa, nasikia nasukumwa, nasikia nasukumwa. Sasa naangalia, nikimwangalia pasa, nimwangalie mama, afu nikiangalia leo the way nilivyovaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yani mazingira ya vazi, mazingira ya suti yananizuia kujitikisa, yananizuia kuruka. Haleluya. Lakini ndani, kwa sababu Franki wa ndani yuko active, kwa sababu Franki wa ndani anaishi, nasikia kusukumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho wa siku najikuta nimeshaingia katika sifa.
Amen.
Unajua mtu wa ndani anapokuwa active, hautajiamlia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ndio atakayeamua uweje, ufanye nini, uwe wapi, utake nini, kwa sababu yeye ndiye atakaye control. Nikisema hivi na wakumbuka watu wawili kwenye Biblia, ambaye mmoja alikuwa anaitwa Paulo, mwingine alikuwa anaitwa Sila. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa jamaa walikuwa wanaishi katika ulimwengu wa mwili, lakini pia wanaishi katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Walikuwa wanatembea rohoni, lakini pia wanatembea mwilini. Kama vile mimi na wewe tunaishi katika ulimwengu wa mwili, lakini pia tunaishi katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa mtu wa rohoni, lakini usiyaishi mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikisema hivi na maana hii, kuna watu wanaishi Kigoma, lakini sio watu wa Kigoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hawa jamaa walikuwa wanaishi, yani wanayaishi maisha ya rohoni, na mtu wa ndani kwenye maisha yao alikuwa active, alikuwa hai. Sasa wanakutana na mtu mmoja ambaye ana pepo wa uaguzi, yani anatabiri mambo ya uongo. Haleluya. Mtu ambaye ana roho ya uganga, yani ana pepo lile la utambuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua sio kila mtu anayetabiri anatabiri katika roho ya Mungu. Kuna wengine wanatabiri katika roho ya adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Paulo na Sila wanakutana na huyu mtu, na nikwambie, roho ya Mungu inapokutana na roho ya adui huwa havipatani, huwa vinapishana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hakuna connection. Ndio maana mtu ambaye anatembea na roho ya Mungu, ambaye ni mtu wa rohoni, akikutana na mtu wa rohoni mwingine ambaye anatembea na nguvu ya shetani, lazima kuna kama ushindani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna yule mtu unakutana naye alafu nasikia roho yako, yani kule ndani kuna mkatakata. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unaona unavyofanya mbona kama vile havinitoshei. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana roho yako na ya kwake havijamechi, havijafanana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa wanakutana na huyu mtu, wanasikia ndani yao kumkataa, yani mtu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mtu wa ndani yuko active, na mtu wa ndani akiwa active huwa ana tabia ya kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana kule ndani wakatambua ya kwamba huyu mtu hakika hii sio roho ya Mungu. Ndio maana Watu wa rohoni hatuangalii kwa jinsi ya mwili, tunaangalia kwa jinsi ya roho. Kumjua mtumishi si mavazi. Kumjua mtumishi, ingia ndani, nenda katika roho, utamtambua huyu ni wa kweli au ni wa uongo. Bwana Yesu sana. Kumjua mtumishi sio kuwa na ule umri mkubwa. Hapana. Kumjua mtumishi ni kuwa na roho ya Mungu. Ndio itakufanya wewe mjue huyu ni mtumishi au huyu sio mtumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hawa jamaa wakatambua. Sasa wakati wanatambua, ndani wakasikia kuugua, ndani wakasikia hasira. Kinachofanya wawe na hasira, ina maana mtu wa ndani yuko hai. Haleluya. Wakati yule mtu anaagua, watu ambao hawakuwa rohoni, ambao wanaishi, yani wako rohoni, Bwana Yesu asifiwe sana, wanaishi katika ulimwengu wa roho, lakini hawajui mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa wanaona vile vitu na wanavifurahia, wanaona ni kawaida, lakini hawa watu wanaona hii si hali ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii sio hali ya kawaida. Hasa wakati wanamchunguza yule mtu, wakaenda kumkemea ile roho, wakaenda kukemea lile pepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa wakati wanakemea yule pepo, akamtoka yule mtu. Ina maana wakati mtu yule pepo anamtoka yule mtu, yule mtu anabaki sasa ni wa kawaida. Sasa kile kitendo, wale ambao walikuwa wanajipatia pesa kwa sababu ya huyu mtu wakaingia chuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakawapiga Paulo na Sila, wakawapeleka gerezani. Haleluya. Na Biblia inasema kwamba waliwadhalilisha. Yaani kinachofanya wazalilike sio jinsi walivyo, wanazalilika kwa sababu ndani wana uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kuna wakati unaweza kuingia kwenye vita kwa sababu wakichunguza ndani wanauona uhai. Ina maana vita haikulengi wewe, vita inalenga ule uhai ulioko ndani yako. Pigia Bwana makofi mengi ya utukufu. Unasema mbona mimi nashambuliwa? Mbona mimi hawanipendi? Mbona mimi wananiona hivi? Wanakuona hivyo, yani ambacho wanaangalia, hawaangalii maumbile yako, hawaangalii shepu yako. Wamechokiona, wameona kile cha ndani. Kwa kile cha ndani ndio kinawindwa. Kwa nini? Kinawindwa kwa sababu kinawaharibia mambo yao. Kama kipo hai, lazima kiharibu mambo yao. Kwa sababu cha ndani kama kipo hai, huwa kina tabia ya wivu. Yaani kilichowafanya Paulo na Sila wamkemee yule pepo, wivu. Haleluya. Ile ni wivu ya Mungu ilikuwa inawaka ndani yao, kwamba anawezaje kufanya haya mambo ikiwa mimi Mungu mkuu nastahili kuabudiwa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa wakapigwa, wakaingizwa gerezani, wakawekwa gerezani na wakawekewa mkuu wa gereza. Wamepigwa, wamedhalilishwa. Lakini sababu ya kupigwa na kudhalilisha ni kwa sababu ndani, mtu wa ndani yuko hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Natamani seme na mtu wa ndani wa mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani leo aamke mtu wa ndani aishi tena. Kama alikuwa amekufa, aishi tena. Haleluya, haleluya. Sasa wakiwa gerezani walifanikiwa kudhoofisha miili yao, lakini hawakufanikiwa kudhoofisha roho zao. Haleluya. Kuna wakati ugonjwa unafanikiwa kudhoofisha mwili. Kama wewe ni mtu wa rohoni, roho haitadhoofika. Yesu akasemaje? Roho ila, lakini mwili ni nini? Hakusema moyo uradhi, kwa sababu moyo upo kwenye mwili. Kwa sababu moyo na wenyewe uliumia pamoja na mwili. Moyo unaumia pamoja na nini? Na mwili. Lakini roho ila, lakini mwili ni nini? Sasa wale jamaa wakiwa gerezani, kwa sababu ndani wana uhai, hawakuanza kuangalia kwa nini tumepigwa. Wamwangalia Yesu, wamlalamikia Yesu, wamnungunikia Yesu. Hawakuwaza hicho kitu. Kwa nini? Walijua kwamba Bwana anabaki kuwa Bwana. Kikubwa yule mtu amefunguliwa na ile roho haiendelee kuagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa ndani kama yuko active, hataangalia mazingira ya mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hataangalia mazingira ya mwili.
Wale jamaa hawakuangalia mazingira ya mwili. Mtu wa ndani anawasukuma kwamba humu sio gerezani tu, bali humu ni sehemu ya ibada. Kama vile ambavyo wakati nimekaa hapo, yeye anajifikiria hivi na lakini ndani nasikia kwamba sifu Mungu, sifu Mungu, tena luka luka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Wale jamaa hawakuangalia mazingira, hawakuangalia kwamba hili ni gereza, lakini mtu wa ndani kwa sababu yuko hai anawaonesha kama mahali hapa ni mahali pa ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia nikwambie, wakaanza kuinua sauti zao, wanamsifu Mungu mahali ambapo sio pa kuleta sifa, Mahali ambapo sio pa kumuita Yesu. Kwa sababu gani? Walikuwa kifungoni, walikuwa wametekwa. Unajua yoyote ambaye ametekwa mahali hawezi kujiamlia kitu, ina maana yuko chini ya sheria hicho kitu kilichomteka. Haleluya. Lakini kwa sababu ya uhai wakaanza kuinua sauti zao, wanamsifu Bwana, wanamsifu Bwana, wanamwabudu Bwana. Fikiria, inawezekanaje mtu umeshapigwa na umepigwa kwa sababu yani umepigwa hauna kosa lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeingizwa gerezani, lakini hauangalii gereza, unachoangalia unaangalia kumsifu Mungu. Nisiwafiche, najua waliokuwa gerezani wakiwaona Paulo na Sila, Bwana Yesu asifiwe sana, waliona kwamba hawa watu wamefanya nini? Waliona kama hawa watu wamechanganyikiwa, waliona kama hawa watu hawana akili, waliona kama watu ni wajinga. Yaani upo gerezani, baada ya kutulia yamkini watakuonea huruma, unaanza kuingiza sifa. Inawezekanaje? Lakini wao hawakuangalia huruma ya kibinadamu, walichoangalia waliangalia huruma za Bwana. Mpigie Bwana makofi mengi ya utukufu. Haleluya, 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 haleluya. Gereza halikuwaizuia na chochote. Walichoangalia, waliangalia yupo Bwana mabwana, yupo mkuu wa magereza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye ni zaidi ya gereza. Haleluya, haleluya.
Amen.
Yote ni kwa sababu ndani kuna uhai. Haleluya. Ni hivi, mtu si mtu kama hana roho ya Mungu ndani yake.
Amen.
Mtu anakuwa mtu kwa sababu ana roho ya Mungu ndani yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yaani unakuwa mtu kwa sababu roho ya Mungu iko ndani yako. Lakini pia tumefanikiwa sana kutambua ulimwengu wa kawaida kuliko kutambua ulimwengu wa roho. Wakati kabla kujua ulimwengu wa kawaida tulianza kuwa kama roho. Ina maana maisha yetu halisi ni maisha ya rohoni. Haleluya. Yaani haya maisha ya mwilini, haya maisha ya ulimwengu wa mwili, yani hayana uhalisia kama maisha ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Nimetangulia kusema kwamba tulianza kuwa roho, baadaye tukavaa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitendo cha kuvaa mwili ndio maana tunaishi double double, rohoni na mwilini. Lakini sasa Mungu tunayemwabudu yeye ni roho, si mwili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu tunayemwabudu ni roho, sio mwili. Nikisema ni roho, haleluya, tumemwamini kwa njia ya roho, yani tumeokoka kwa njia ya roho. Maana kitendo cha kumwamini Kristo na hujamuona, ina maana hichi kitendo ni kitendo cha kiroho.
Amen.
Maisha ya imani ni maisha ya rohoni, sio maisha ya mwilini.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini tunaenenda katika mwili. Biblia imekataa. Lazima tuenende kama watu wa rohoni. Yaani hatuyaoni matokeo makubwa kwenye ulimwengu wa mwili kwa sababu tumewekeza sana kwenye ulimwengu wa mwili kuliko kwenye ulimwengu wa roho. Akasemaje? Jiwekeeni hazina wapi?
Mbinguni.
Kusikoonekana, kwenye ulimwengu usioonekana, ambako nondo na kutu hamna huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposema nondo, nondo ni wadudu ambao kazi yao ni kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nondo na kutu Na vitu ambavyo vinaharibika. Msijiwekee hazina duniani ambako kuna nondo na kutu. Lakini tujiwekee hazina wapi? Mbinguni, ambako huko hamna nondo na kutu. Ila cha kushangaza, hazina zetu, mioyo yetu tumejiwekea duniani. Haleluya. Na Mungu akasema mtu akiipenda dunia kuliko kumpenda Mungu. Bwana Yesu sasa, ina maana Mungu hatembei naye. Ukipenda dunia sana kuliko kumpenda Mungu, Mungu hatembei na wewe. Kwa nini? Anawapenda wale wampendao na wamtafutao kwa bidii watamuona. Bidii ambayo unatumia kumtafuta Bwana ni bidii ya maisha ya kiroho na sio maisha ya kimwili. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Chapie Bwana makofi mengi ya utukufu. Ongeza makofi kwa Bwana. Ongeza tena makofi kwa Bwana. Naomba unisomee kitabu cha Yohana 6:63. Yohana 6:63.
Amen.
Mwili haufai kitu. Haleluya, haleluya. Mwili haufai kitu. Maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Ndio maana nimesema uzima wa mtu unategemea roho ya Mungu ndani yake. Na mwili haufai kitu. Sasa shetani kwa sababu anatujua tunaenenda katika mwili, huwa anatufanyia maigizo. Kuna vita anazileta, tunahisi vita hizi ni za mwilini, kumbe sio za mwilini, za kiroho. Ndio maana kwa mwili tumejitahidi kupambana nazo, tumejitahidi kupigana nazo, lakini inashindikana. Kwa sababu vita hizi anazifanya kama za mwilini, lakini sio za mwilini, ni za kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kuna ugonjwa unaweza tengenezwa kwenye maisha yako, dalili yake ni dalili ya pressure kabisa. Na ukimwambia mtu anakuambia hii ni pressure. Haleluya. Yaani dalili zote zinaashiria pressure. Sasa na wewe kwa sababu umeambiwa una pressure au umehisi pressure, unaenda kupima. Kitendo cha kwenda kupima, yani unaona unapoenda kwenda kupima, unaenda kupima vipimo vya mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kitendo cha kwenda kupima, majibu yanakuja kwamba hauna ugonjwa wowote. Lakini ukijisikia wewe, namna unavyojisikia, unasikia kabisa pressure kabisa kukuua. Haleluya. Na wakati mwingine wataalamu wanaweza kukupa hata dawa, si ndivyo, za kwenda kutuliza yale maumivu. Lakini unatuliza maumivu gani ambayo haya maumivu yani yanakuja kwenye mwili wako kama halisi kwenye mwili, lakini sio halisi kwenye mwili, ni halisi katika ulimwengu wa roho. Ndio maana utameza dawa, hautasikia hali yoyote ya uponyaji. Ukigundua hivyo, utambue kabisa shambulio hili, yani ugonjwa huu ni shambulio, hii si pressure. Ila kuna pepo amekaa kwenye ulimwengu wa roho ambaye amesimama kuleta hali ya pressure. Nisikufiche, watu wengi huwa tunashtuka mambo yakishakuwa yameharibika. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mpaka mambo yanaharibika, na wengi huwa tunamkaribia Bwana mambo yakishaharibika. Yaani ukishasumbuka pote unasema hapa sasa Bwana nikafie kwa Mungu. Bwana Yesu sasa, ngoja niende kwa nani? Kwa Mungu. Sasa unafika kwa Mungu, wameshakufunga zaidi na zaidi. Kwa sababu kadri unavyozidi kutembea kwa ulimwengu wa roho, ikiwa haujaingia rohoni, ikiwa hujawa mtu wa rohoni, unazidi kutembea, ndio vifungo vinazidi kufanya nini? Kukaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sikia nikwambie, Mama mmoja nimewahi kukutana naye Kigoma. Tulikuwa tunamwombea huyu mama. Huyu mama alikuwa kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 4 hajaingiza chakula kikaingia tumboni. Nasema inawezekanaje? Uwezekanaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani yule mama ungemuona alikuwa amekonda kama anaumwa ugonjwa wa HIV. Sasa nakutana naye wakati huo na mimi ndio nimeokoka. Namshangaa yule mama. Bado mambo ya rohoni siyajui vizuri. Yaani bado rohoni sijawa active. Kona shangaa. Yaani huyu mama miezi 4 hajala. Yaani akila chakula kinarudi. Sasa wakati wanamuombea, mimi nimekaa pale nasikiliza kwa makini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kujifunza. Haleluya. Wakati wanamuombea, mtumishi anamuombea, anamwambia kwamba mlimfunga kamba, mlimfunga nyuzi 300 mgongoni. Ni kweli si kweli? Wanasema ni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, mkaingiza mapembe, anasema kwamba mkaingiza konokono kwenye koo. Haleluya. Konokono kwa anakaa kwenye nini? Kwenye koo. Ina maana anapokula chakula mpaka kipite kwenye ile mchakato wa kile kidude kile. Bwana Yesu sasa. Vinasema ni kweli. Sasa nikiwa nasikia hapa nasema, yani huyu mtu anawezaje kuongea na hivi vitu? Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa akaongea mambo mengi namna ambavyo yule mama amefungwa, na tumboni mwa yule mama alikuwa amewekewa kitoto kilichokufa. Yaani ungeona tumbo yule mama, tumbo lilikuwa limetuna, katumbo kametuna hivi kama na mimi. Bwana Yesu sasa. Yule mama anasema hivi, siku nikipona, yani nitacheza hema lote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa angalia, ukimwona huyu mama, kilichokuwa kinatafutwa, yale mapepo, wale wachawi ambao walikuwa wamemloga, walikuwa wamepanga huyu mama ikifikia wakati wa Pasaka atolewe kafara. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanasema kwamba atakapoenda kufanyiwa operation ya kile kitoto tumboni, yule mama si hali vizuri na damu hana, ina maana damu itakapotoka maisha yake yameishia hapo. Lakini yule mama mpaka anakuja kuombewa, amesha meza dawa, ameshapiga ultrasound, ameshapiga x-ray, ameshafanya mambo mengi, ila amekuja kushtuka mambo yameshaharibika zaidi na zaidi. Haleluya. Haleluya. Wamemfunga katika ulimwengu wa roho. Ina maana aliyekamatwa sio huyu mama tunaye, yani sio yule mama ambaye tunamuona. Aliyefungwa ni yule mama wa ndani. Kwa hiyo hata anayemwombea kama hana maarifa ya kiroho atadili kuomba kwenye ulimwengu wa mwili. Kama hajatembea mpaka ndani kwenda kumfungua huyu mama, ni vigumu huyu mama kupona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Sasa akawepo mtumishi anamwombea pale. Mimi nimekaa kimya. Nasikia. Anaomba, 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 anaomba. Na kadri anapoomba, yule mama alikuwa hawezi kwenda kujisaidia. Sasa unaishije bila kujisaidia? Na kama alikuwa hali chakula, ina maana alikuwa analishwa vyakula vya kipepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nikwambie, anayeweza kulishwa vyakula vya kipepo ni ngumu kuwa na hamu ya kula chakula cha mwilini. Nikisema hivi najikumbuka mimi nilipotoka. Haleluya. Mimi nimetembea miaka nikiwa mgonjwa, sisikii njaa na ukiniletea chakula natamani kukimbia. Ila nikilala sasa naona naletewa nyama na kula. Kwa nilikuwa naishi kwa ile misosi ya rohoni. Na ile si misosi, nilikuwa naishi kwa kupewa roho, na roho zilikuwa zinaingia ni roho za uharibifu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Niliwahi kuambia kwamba chochote unachokiona kwenye ulimwengu wa roho ni roho. Haleluya. Nikamwambia kwamba ukiona unakula chakula, hauli chakula ila unakula roho. Kwa sababu anayekula kule ni roho na kile anachokila ni roho. Ila kimevikwa maumbile kama ya kitu cha mwilini. Ukiota mtu anakukimbiza, yani sio mtu anakukimbiza, ila ni roho Pigia Bwana makofi mengi ya utukufu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya. Sasa tumefanikiwa sana kwenye ulimwengu wa mwili, lakini kwenye ulimwengu wa roho hatujafanikiwa sana.
Amina.
Na ndio maana tunateseka sana. Tunapambana na vitu ambavyo shetani amevitengeneza feki. Yaani amevitengenezea kama original, lakini sio original, ni feki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vinaishi kwenye miili yetu. Sisi tunapambana toka achia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe inatakiwa tusemese ile roho ya ndani, yule Frank wa ndani ndio tumsemese toka achia. Kwa sababu yule Frank ndio anaumia, ila sasa kwa sababu anaumia kule, ina maana matokeo yake yamedhihirika kwenye ulimwengu wa nini? Wa mwili. Maana lengo la wewe kumeza dawa, kama kweli una shida ya kimwili, dawa lazima ikatende kazi kwenye mwili wako. Kwa sababu itakapoenda imetengenezwa kwa sababu ya ugonjwa fulani. Kwa dawa itaenda kwenye ule ugonjwa kwenda kuponya ule ugonjwa. Ugonjwa gani ambao hausikii dawa? Kama usikii dawa ni roho. Haleluya, haleluya. Yaani kama huo ugonjwa hausikii dawa, ina maana si ugonjwa, ila ni roho iliyotengeneza ugonjwa. Sasa utadili na matawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati mwingine tukiomba tunadili na matawi, na fyeka, na sambaratisha, na piga kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu umekata matawi na nyuma ule ugonjwa kuna roho. Unaenda miezi miwili, mitatu, minne, ile hali inajirudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Roho yoyote iliyokaa ndani yangu ambayo imetoka, akimsahau Papa Robi wa rohoni kula kutwa mara tatu au asili, ina maana Papa Robi wa rohoni anakuwa dhaifu, si ndivyo?
Roho yoyote iliyokaa ndani yangu ambayo
Anakuwa dhaifu. Sasa tuimarishe mwili tu, tusiimarishe na roho.
Hapana.
Nilikuwa tuimarishe roho na tuimarishe na mwili, si ndivyo?
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kwa sababu tunakula kutwa mara hizo mara tatu, na mpaka tunakula tunasikia hamu ya nini? Ya kula. Je, huyu wa mtu wa ndani, ina maana kama hatusikii hamu kwa mtu wa ndani ya kula, ina maana kuna shida kwa mtu wa ndani. Yamkini yuko hai, yamkini amekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini ni mgonjwa sana ambaye yuko mahututi, yule wa ndani. Haleluya. Ndio maana nimesema hivi, ukituchunguza namna ambavyo tunapendeza, yani ukimwangalia labda mama the way jinsi alivyo mnene, namna labda pastor jinsi alivyo, au ukamwangalia Makoba jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Namna ambavyo tunazingatia kile chakula, yani ikifika saa 2 saa 3 unasikia kutetemeka. Haleluya. Na ili upate nguvu za kutembea, za kufanya chochote, lazima ule. Ukitaka kufuatilia hivyo kwenye sherehe, watu wakisha kula ndio, yaani ukitaka sherehe iharibike, wape watu chakula nini? Mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu mtu ukishakula lazima unasikia nguvu. Yaani unaposhiba ndio pale unapoanza unaanza kuona ufanye hiki, ufanye hiki, ufanye hiki, ufanye hiki, ufanye hiki. Lakini ukiwa dhaifu ni ngumu ukiwa dhaifu una njaa, ni ngumu kutoka hapa mpaka Kabanga kwa miguu. Ila shiba sasa. Haleluya. Hapa nazungumza rohoni, nazungumza na wapi? Na mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tuna njaa ya mwilini, njaa ya rohoni iko wapi? Ikiwa tunaishi rohoni, ikiwa rohoni tuko active, njaa ya kula rohoni iko wapi? Na kama hatuna njaa, tujikague, yamkini tunaishi kama picha. Yaani watu wanatuona, hey, mambo unaendeleaje? Mzima, mzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa lazima tule rohoni na tule mwilini. Sasa natamani Ujue chakula cha kiroho, chakula cha mtu wa ndani. Chakula cha kwanza cha mtu wa ndani, mtu wa ndani, mtu wa rohoni, ili awe hai anahitaji kula neno la Mungu. Haleluya. Unaposoma neno, unaposikia neno mara kwa mara, unalisha mtu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tujiangalie. Hesabu ya kula asubuhi, tena vile vinono, na mchana na jioni, ndiyo namna ambapo yule wa ndani tunamlisha neno. Haleluya. Mama, nina uhakika kuanzia wiki imeanza, kuna watu, sio wiki, kuanzia mwaka umeanza, kuna watu hawajasoma Biblia. Kuna watu hawajasoma neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu wanataka kuwa hai. Alafu wanataka udhihirisho. Wanataka kuona vitu vikitokea. Mungu onekana. Kuna mambo ambayo yatafanya Mungu aonekane. Kwa nini? Yeye ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uonane naye lazima na wewe uwe roho na roho yako iwe active. Sasa kama roho yako imekufa, unaonana naye aje? Haleluya. Ikiwa hauli na kuna wengine hata neno la Mungu, Biblia hawana. Yupo nafyeka, nachinja, nateketeza. Alafu rohoni sasa ukimuona hii ana unyafuzi. Rohoni ana utapia mlo, yuko nachinja. Na shetani na kuangalia anasema chinja vizuri. Ukimaliza nakuja. Haleluya. Ukimaliza zinapigwa.
Amen.
Bwana Yesu sasa. Yaani jamani nakwenda kupigia tu mazoezi tu.
Amen.
Wewe uko nafyeka, napiga unaenda humo tunafyeka. Alafu ukisikia hey, tayari unaanza. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima ule chakula cha kiroho ambao ni neno la Mungu. Unaposoma neno ni sawa roho yako unailisha. Yaani roho yako inakula Mungu. Kwa sababu asili ya roho yako ni Mungu. Ina maana roho yako unaijaza Mungu. Sasa Mungu akijaa ndani yako, hakuna adui anaweza simama kwenye maisha yako. Wanasimama leo na kutuonea kwa sababu Mungu hajajaa ndani yetu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunavyokula sasa ambavyo sio vya, yani ni vya kiroho, ila tujui kama ni vya kiroho. Bwana Yesu sasa tunavyokula sasa hivi. Ina maana kama una simu tutakuwa tunaangalia yale mambo ambayo hayampi Mungu utukufu. Yale au tunaanza kuyasoma yale mambo. Bwana Yesu sasa leo kuna mtu anajua taarifa zote. Haleluya. Yeye anajua waasi wote, anawajua, anawasoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza akakwambia walikuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, ila mwambie habari za neno hamna. Waasi wapo, wataondoka. Haleluya. Hawataishi milele, wataondoka. Lakini neno unapoweka ndani yako, hata kama utakufa litakuwa linaishi. Litaishi kwa watoto wako, litaishi kwa familia yako, litaishi kwa ndugu zako, litaishi mahali popote. Ndio maana leo neno ambalo alikula Ibrahim leo tunaishi nalo. Unakula nini? Tofauti na zembagizo unazokula, unakula nini rohoni? Tofauti na maharage unayokula unashiba, unakula nini? Tena tukishiba unasikia yani leo aisee. Haleluya, haleluya. Leo Bwana ametenda. Hatukatai kula. Lakini rohoni, kiwango unachofukia mwilini, nenda kafukia na rohoni.
Amen.
Afu ukija hapa tuone, hautatuambia kwamba ibada na uzito. Unasema ibada na uzito kwa sababu umeshiba chai. Ila kama umeshiba neno, ibada haina uzito.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ibada haina uzito. Ibada ya leo hakuna uwepo. Yaani uwepo sio uwepo, yaani ni Mungu yupo leo, kesho na milele. Ila ndani yako kuna uwepo. Kwa sababu kama neno limo, uwepo upo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usishangae kuona katikati ya watu 30 kuna mtu ananena kwa lugha. Ina maana ndani yake yuko hai. Sasa unasema kila siku ni yeye tu, akiingia kwenye ibada ni yeye tu. Ni yeye tu kwa sababu ndani nakula, wewe hauli. Sasa ndio maana sikuficha, kuna mtu mmoja juzi tumeenda kutembea kwake, akatuambia kwamba kuna watu wengine wana miaka mingi wapo kanisani.
Yaani wana miaka mingi wapo kanisani, lakini ukiangalia rohoni ndio anaanza kutambaa. Ila ukimkuta kanisani ni mzao, anakuambia sisi ndio wazao wa kanisa. Watu wanakuja, wanapita, wanaondoka. Sisi ndio unajua siri za kanisa. Kuzijua siri za kanisa hazikutoshei kitu. Ukilijua neno umezijua siri za ufalme. Na hiyo ndio kila kitu. Inatakiwa ujue siri za ufalme, sio siri za kanisa. Kanisa lipo leo na kesho alipo, lakini neno linaishi milele yote. Kanisa la Wakorinto ukiwatafuta kule hawapo sasa hivi. Haleluya. Haleluya. Hawapo. Leo kuna Ebeneza.
Amen.
Kwa wale wazao wa Korinto wako wapi? Hawapo. Kwa hiyo usiringie uzawa, usiringie uzamani kwenye kanisa. Linga na kile kitu ambacho Bwana ameweka ndani yako. Kwa tunatakiwa kula kutwa mara ngapi? Mara tatu. Sasa tunakula neno kutwa mara tatu. Bwana Yesu sasa.
Amen.
Ni hivi. Ni nataka mtu mmoja nisaidie kuniambia definition ya mlo kamili. Kama unajua naomba nisaidie. Unaijua niambie mlo kamili maana yake nini? Tulisoma. Haleluya. Au tunajua elimu ya kimwili tu, ya kiroho tu. Mlo kamili ni nini jamani? Naomba nisaidie kwa haraka haraka. Ni jumla ya nini?
Amen. Ni jumla, ni chakula ambacho kina jumla ya virutubisho vyote vinavyotakiwa mwilini.
Amen. Pigie Bwana makofi mengi. Sasa tukiwa tunakula wakati mwingine huwa tunapiga, mtumishi anasema tunapiga keyboard, iki unapiga iki unakula. Bwana Yesu sasa.
Amen.
Sasa unaona maisha ya kiroho. Kuna mtu chakula chake yeye takuja kuzungumza. Kuna mtu chakula chake ni maombi tu. Haleluya.
Amen.
Ukila protini peke yake. Haleluya.
Amen.
Kama utakula vingine utafanania na protini. Si ndivyo?
Amen.
Lakini inatakiwa ule mlo nini?
Kamili.
Ule mlo nini?
Kamili.
Sasa kuna mtu yeye chakula, yani yeye ni maombi. Tena maombi yenyewe sio maombi, hataki yale maombi, hataki kujichosha. Kwa jina la Yesu nateketeza, navunja. Baba nisaidie. Baba katika jina la Yesu naomba toba. Yesu yani ni ana, yani ana umbo yani Bwana Yesu sasa na akimaliza. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sikatai kuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine tunakuwa hivyo kwa sababu hatujakutana na mtu anayetupa knowledge. Hatujakutana na mtu anayetufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikwambie kanisa la leo limemkataa mtume, limemkataa nabii, limekataa mwalimu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Limeruhusu mwinjilisti lakini sio sana. Haleluya.
Amen.
Hata mwinjilisti wakati mwingine halimpi nafasi. Kanisa la leo linaruhusu mchungaji tu. Sasa mchungaji peke yake hawezi kujenga kanisa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa limejengwa kwenye mihimili hiyo
mitano.
Tume, nabii, mwinjilisti, mchungaji, mwalimu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawa ndio wanajenga kanisa. Lakini leo wakisikia habari za mtume, wanakuambia, wanasema kwamba mitume walishapita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwani tafsiri ya mtume ni nani? Yoyote aliyeitwa na Mungu, aliyemkubali Mungu, yuko na utume ndani yake. Napoenda kuhubiri mjini, siendi kuhubiri habari zangu, naenda kuhubiri kile kitu ambacho Mungu amenituma. Ina maana mimi ni mtume kwenye ile eneo.
Amen.
Lakini kuna mtume kama ofisi yake. Lakini kuna watume ambao yani hivi unapomtumikia Mungu una utume, lakini kuna watu wamepewa utume kama ofisi. Mitume bado wapo, mitume bado wanaendelea. Na Ebeneza wamejaa kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya. Kanisa halitaki kusikia habari ya nabii. Halitaki. Na tena kama nabii, bora hata mtume unaweza kusema na mtume, tunataka kuelewa. Nabii, Mungu wangu wewe. Hawataki kusikia nabii. Nabii kama nani? Tena mbaya zaidi nabii wakujue, yani wajue historia yako. Wanasema nabii hakubaliki wapi? Kwao. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mimi naweza kuwa na ujumbe wa kukusaidia wewe ambao Mungu amenisemesha, nikawa na unabii wako. Haleluya.
Amen.
Lakini kwa sababu Umekuwa kwenye mazingira ambapo hakuna mwalimu aliyekufundisha kwa habari ya nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikija na unabii utanichunguza, afu utagundua kwamba manabii hawapo sasa hivi. Na mbaya zaidi, katikati ya nabii wameingia manabii wa uongo. Na hawa ndio wamechafua hali ya hewa, ambayo kama kuna nabii wa kweli hawezi kupewa nafasi, kwa sababu watu wameumizwa na wanahisi kila nabii anayekuja ni wa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini injili ilianza na nabii na itamaliza na nabii. Na haya tunayoyasoma haya ni unabii. Yaliandikwa na watu, leo tunayaishi. Kwa hiyo tunaishi unabii. Kwa hiyo ukimpinga nabii umempinga Mungu. Ukimkataa nabii umemkataa Mungu. Kwa sababu nabii ni sauti ya Mungu. Nabii ni kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nabii ndani ya kanisa kazi yake ni yani ndio jicho la kanisa. Sasa kama kanisa litatembea halina jicho, hilo sio kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu mmoja ni huyu nimesema ni mwinjilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema kwamba kanisa leo nimempa nafasi kidogo, kwa sababu kuna mwinjilisti wa ndani na mwinjilisti wa wapi? Wa nje. Wa ndani anaweza kulifundisha kanisa na kulijenga kanisa, lakini wa nje ukimleta ndani anaweza kuharibu kanisa, kwa sababu injili yake ni injili ya matengenezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu inatakiwa akapiga huko kondoo, azilete wapi? Kanisani. Zikifika kanisani zikutana na mchungaji. Zinafika kwa mchungaji, hizi kondoo zikutana na mwalimu azipe knowledge. Kanisa likoje? Watu wanaendaje mbinguni? Sasa kama kanisa limekosa mihimili mitano, hakuna mahali ambapo litaenda. Ndio maana leo kuna watu wanaweza simama wakamwambia mchungaji, utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi. Mchungaji anakuwa chini ya watu fulani, wao ndio wanamwamulia. Wanasahau yamkini mchungaji ndio yuko na maono. Bwana Yesu sasa, naona kama vile natoka naenda nje, lakini ndio Mungu amekusudia tuzungumze kitu kama hichi.
Amen.
Bwana Yesu sasa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mtu wa ndani anahitaji chakula. Chakula ambacho anahitaji, anahitaji neno. Cha kwanza anatakiwa ale neno. Kuna mtu mmoja ananiambia hivi, nimekutana naye Arusha, ananiambia mtumishi, yani kula neno, usisome neno, kula neno. Anasema mimi anasema kwamba amesha kufanya nini Biblia? Amesha kitabu fulani, kitabu fulani. Yani unapoongea naye yani neno tu, neno tu, neno tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ibada tutaipima kwa neno. Ibada kama iko na neno si ibada. Haleluya. Maombi kama hayako na neno si maombi. Hizo ni kelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote kile, unabii kama hauko na neno si unabii, kwa sababu neno na unabii. Usiupime unabii kwa mwili, upime unabii kwa neno. Pigie Bwana makofi mengi ya utukufu.
Amen.
Kwa hiyo lazima yule wa ndani ale chakula, na chakula ambacho anatakiwa kula inatakiwa ale neno la Mungu. Yaani msome Mungu, muelewe Mungu. Unapomuelewa Mungu lazima uwe active ndani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata ukilala, kwa sababu Mungu asinzii na halali, na wewe hautasinzia, hautalala. Haleluya. Hautasinzia, hautalala. Yaani utalala mwili, lakini roho yako haitalala. Utajikuta tu umelala, lakini uko kwenye mapambano mpaka asubuhi. Ndio maana kuna nyakati zinafikaga mimi nikilala, yaani mwanzo mwisho ninaona tu season yanaendelea tu. Yaani nakuwa kuna usingizi fulani ambao sio ule usingizi ule wa kusinzia sana. Yaani naona tu. Kwa nini? Roho yangu iko active. Ukisema kama mimi nalalaga sioti, mimi nalalaga sioti, mimi nalalaga sioni, roho yako ichunguze, iko hai au haiko hai. Mwanadamu ameumbiwa kuota. Ameumbiwa kuota. Bwana Yesu sasa.
Amen.
Mwanadamu ameumbiwa kuona, yani kuota na kuona ndiko aone. Kwa sababu Mungu anautumia muda mwingi kusema na mwanadamu katika kuota na katika kuona kwenye maono. Sasa kama hauoni na uoti, kuna kashida mahali. Bwana Yesu sasa.
Amen.
Pigie Bwana makofi mengi ya utukufu.
Sema Bwana Yesu, kuanzia leo, yule mimi wa ndani ambaye alikuwa dhaifu kwa sababu amelikosa neno, saa hii ninamsemesha, jaa neno, jaa neno, kula neno, kula neno, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, kuanzia leo, yule mimi wa ndani ambaye alikuwa dhaifu kwa sababu amelikosa neno, saa hii ninamsemesha, jaa neno, jaa neno, kula neno, kula neno, Kwa jina la Yesu.
Ile njaa iliyopotea, njaa ya neno, njaa ndani yangu, njaa ndani yangu, njaa ndani yangu, njaa ndani yangu.
Ile njaa iliyopotea, njaa ya neno, njaa ndani yangu, njaa ndani yangu, njaa ndani yangu, njaa ndani yangu, ewe njaa, ewe msukumo, kaa ndani yangu, msukumo wa neno, kaa.
Ewe njaa, ewe msukumo, kaa ndani yangu, msukumo wa neno, kaa. Amen.
Amen.
Pigie Bwana makofi mengi ya utukufu. Haleluya, haleluya. Nisomee Yohana 6:51. Hautaishi kwa hiyo misosi misosi tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Ina maana unapolisoma neno, haleluya, unapolisoma neno kuna maisha mengine ndani yako yanaongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuangalie pointi nyingine. Pointi nyingine, chakula ambacho mtu wa ndani anatakiwa ale. Mtu wa ndani, nimesema mlo kamili, na mlo kamili ni jumla ya vyakula. Ina maana neno peke yake linategemea na hichi kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ina maana neno linazaa hivi vitu. Mtu inatakiwa chakula kingine ambacho inatakiwa mtu ale. Mtu inatakiwa ale maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Inatakiwa ndani. Baada ya kula neno lazima uombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu neno ndio litakalo kupa pumzi ya kuendelea kufanya nini? Kuomba. Unapokuwa unafanya maombi, ina maana kule ndani panakuwa hai. Ndio maana anayefanya maombi kila siku na wewe unayefanya maombi kwa wiki mara moja, mkikutana hamwezi kuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika maisha ya kiroho hamwezi kuwa nini?
Sawa.
Hamwezi kuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuona kuchoka, mwenzako hawezi kuona kufanya nini? Kuchoka. Na maombi haya sio maombi ya asubuhi tu. Haleluya. Ni maombi ya asubuhi, mchana, jioni, hata usiku wa manane. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na haya maombi, mtu unapokula chakula cha maombi, lazima kuna vitu utaviona vinatokea, vitu vinabadilika. Kwa sababu anayeomba ni kama mtu ambaye ana maana unapoomba ni tendo la imani. Na Yesu asifiwe sana. Unaposema Mungu, ninaomba unisaidie biashara yangu idumu, umechokiomba haujaomba biashara ile. Bwana Yesu asifiwe sana, ambayo ni mwili.
Amen.
Umeomba biashara ambayo ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ikiwa biashara yako kuna ulimwengu wa roho imekamatwa, lazima itaachiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana anayeomba ni mtu ambaye anausemesha ulimwengu wa roho, ambao kuna ulimwengu wa roho kuna vitu vyake, ili ulimwengu wa roho uachilie vitu vyake vya kiroho vidhihirike kwenye ulimwengu wa nini? Wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Nikisema maombi ni matamko ya imani, na maana hii.
Amen.
Unaposema ninafyeka, si unatamka kama unafyeka, lakini umetamka kwa nini? Kwa imani. Ndio maana watu ambao sio wa rohoni wakiona unasema kwamba ninateketeza, wanaona huyu jamaa hana akili, anateketeza vitu visivyoonekana. Lakini unapotamka kwa imani, kuna ulimwengu wa roho kuna vitu vinateketea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni hivi, kuna mganga mmoja alipita dukani kwa mama mmoja juzi, akamwona yule mama akamwambia, we mama, wewe unasali. Yule mganga hakuchunguza mwili, aliangalia rohoni, akaona huyu mama anasali. Sitaje bure jina la Bwana Mungu wako, kwa sababu unapotamka tu huwa linaleta matokeo kwa ulimwengu wa roho. Shida sasa, kwa sababu tunaishi mwilini na wakati mwingine tunatamka tu kawaida, tunaona tu umetamka na haijatokea, lakini kwa ulimwengu wa roho imetokea na imekuwa. Kwa unapotumia jina la Yesu katika maombi, amini ya kwamba linatumia na imekuwa. Unapotumia neno katika maombi, amini ya kwamba linatumia na imekuwa. Kwa nini? Yesu anamwambia, Mungu anamwambia Yeremia, unaona nini? Yeremia anasema naona ufito wa mlozi. Anamwambia umeona vyema, kwa sababu naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Ndani ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunapoomba jaki kwa sauti, wajinga wanasema kwamba tunapayuka. Unaelewa mtumishi wa Mungu? Wanasema tunafanya nini? Hawajui kwamba wanaopayuka ni wale watu ambao wanapiga makelele, wanalia wanalia kwa maneno yao. Ila kama tutasema imeandikwa, usimwache mwanamke mchawi kuishi, Kwa sauti hata kama ni ya aje, hatupayuki. Kwa sababu tunachoomba hatuombi vyetu, tunaomba kwa mapenzi yake. Kwa sababu amesema kwamba tuombe sawa sawa na mapenzi ya kwake. Na huu ndio ujasiri tulionao ya kwamba tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atasikia. Kama tutaomba sawa sawa na neno lake, lazima asikie kwa jina la Yesu. Sasa haijalishi tunaombaje. Umesikia pastor? Kama tu tunanena kwa lugha, wanasema kama vile ni wajinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunapokuwa rohoni huwa kuna lugha za kiroho. Ikiwa mwilini kuna lugha za kimwili, rohoni zimejaa. Ndio maana hata waganga, wewe nenda kwa mganga, akianza kuimba zile nyimbo utasikia lugha za rohoni za kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu anapona hapa.
Amen.
Pigia Bwana makofi mengi ya utukufu. Kwa hiyo maombi ni chakula cha mtu wa ndani. Maombi ni chakula cha mtu wa rohoni. Ina maana anayekosa maombi rohoni mwake hawezi kuwa hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nimewambia hivi. Haya, niambie. Niambie sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wote tutakuwa tuombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tunamwacha Frank, kama tunamwacha Frank peke yake aombe, si atuombe, tuna maana gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unakaa naambia niombeni. Omba kama utaomba tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu kuna nyakati. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mama amecheka, nimemkumbuka katibu. Siku moja amekuja nyumbani nikiwa naumwa, ananiambia sema kwamba omba kama utaomba tena. Wakati huo mwili ni dhaifu, lakini rohoni kuko active. Pigie Bwana makofi mengi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anayekunyima maombi, anayekuzuia maombi, anakuzuia kula chakula cha Yesu. Sasa ni hivi, ngoja niwaambie. Ukitaka kujua kama watu mwilini wako active, si ndivyo? Sasa hivi nipite gari la matangazo hapa kwamba atakuwepo mwimbaji, labda mwimbaji wa nyimbo za kidunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuseme labda atakuwepo labda mwimbaji wa nyimbo za kidunia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima watu ambao wako active katika mambo ya mwilini, atatoka hapa anakimbia. Yuko hapa, atakimbiza mpaka gari ya muone. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unakimbiza. Mimi nakumbuka miaka ya nyuma nilikuwa nakimbiza gari mpaka mlimani. Niko namwangalia tu hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena kipindi hicho amekuja yule msanii Misaibo yule Masai. Niko nakimbiza Masai wa watu, naenda tunaenda. Yaani niko active katika mambo ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini leo kama pastor utatembea hapo tunakutangaza, itakuwepo seminar. Pastor Jose atakuwa anaongea seminar ya siku 7 ambao wako active rohoni wanaanza kusema siku 7 zote. Wala hamna. Kwa maana mnafanya kazi sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini wale wako active wanasema 7 hazitoshi. 7 hazitoshi. 7 hazitoshi. Lakini ambao wako active wanasema 7 zote. Siku ya kwanza, ya pili, yeye atafundisha hachoki. Kama wanamhurumia Pastor Jose, wasijue kwamba anapopanda Pastor Jose hasemi yeye, Pastor ametumika kama chombo. Mungu hachokaji.
Amen.
Tukisema tufundishane. Haleluya.
Amen.
Tukisema tufundishane sasa hivi, kwa sababu ni Mungu anasema mpaka jioni tutaendelea. Kwa sababu si Frank anafundisha, ni Mungu anasema. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ina maana mpaka roho atakapoondoka, roho akiondoka nasikia kuchoka. Bwana Yesu sasa.
Amen.
Pasa atembee hapa, pasa atembee hapa. Watu wanasema, ehe, amekosa kazi. Bwana Yesu sasa.
Amen.
Mchungaji gani anajitangaza? Tena watakaoanza kutushambulia ni watu wa makanisa. Lini umeona mchungaji anatembea kwenye gari anafanana hivi kama msanii? Tena pasa hiyo tuifanye. Haleluya.
Amen.
Tena tuje tuifanye. Mama, siku moja tunatafuta ile gari ambayo juu kuna tundu. Unasimama mama, umevaa shati yako ya Ebeneza, unatembea hivi. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ikiwa wanaweza kumtangaza Misaebo, kwa nini tusiweze kutangaza mtumishi wa Mungu ambaye ni nabii ambaye yuko Kasulu? Ina maana watu wa mwilini wanatushinda akili watu wa rohoni.
Amen.
Tukubaliane. Bwana Yesu sasa. Sasa kama mama atatembezwa Kasulu, itakuwa ni gumzo. Bwana Yesu sasa simu zinaanza. Mmemwona yule mama tayari sasa hivi anamtembeza. Yaani sasa hivi yule mama ni hatari. Kasulu imevamiwa. Hao sasa ndio manabii wa uongo, mnaona hao? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lazima tuombe. Na tunapoomba tuombe kama tutaomba tena. Unajua kuna wakati mama anakujaga hapa nasikia unaomba. Hiyo kama saa 10 unaweka nyimbo unaomba, alafu natafakari.
Mama ameamka sasa hivi saa 10, amewasha redio anaomba. Kwa watu ambao hawako rohoni wanaona kama vile huyu mama anatupigia kelele, wasijue kwamba yuko anashughulikia mambo ya ulimwengu wa roho ambao anafanya wanalala na wanakoloma. Nikisema hivi na maana hii, anapokuwa anaomba mama pale na mwili wa mama uko pale, lakini rohoni amesafiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama kuna mchana katiza kwenye mitaa hii alikuwa anaenda kumloga huyo mtu, anaondolewa. Kwa sababu kuna mtu mmoja anafanya nini?
Anaomba.
Anaomba. Sasa haya matokeo ya maombi ya usiku au maombi ya muda wote ambao anaombaga, kesho yakianza kudhihirika kwenye ulimwengu wa mwili, wa kwanza kumshambulia ni watu wa karibu, kwamba inawezekana, inawezekanaje matokeo yatokea hivi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Wanasahau kama huyu mtu hajategemea tu, hajaishi kwa mkate tu, ila ameishi kwa neno ambalo hilo neno limemzalia maombi ndani yake.
Amen.
Pigie Bwana makofi mengi ya utukufu. Nisomee kitabu cha Wakolosai 1:9. Vinatokana na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja juzi kuna mtu amesema hapa kwamba yaani watumishi wa Mungu unajikuta kila kitu wanakijua. Haleluya. Yaani Mungu anawasaidia maarifa na hekima ambavyo hawakuwa navyo, ila anawapa kwa neema vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini haviachilii tu, anaviachilia tu kwa sababu hao watu wamevitafuta. Ni hivi watumishi. Haleluya. Haleluya. Ni hivi, sio sisi ambao tulimtafuta Mungu, ila ni Mungu ndiye alitutafuta sisi, si ndivyo? Lakini baada ya kututafuta sisi, kazi yetu sisi ni kumtafuta yeye. Hivi tunaelewana? Yaani baada ya Mungu kutafuta wewe ukapatikana, kazi ambayo anafanya wewe umtafute. Ndio maana wakati anakutafuta alikuwa anakubembeleza, anakubembeleza. Yaani ukiomba hicho unapewa, unasema huu si ndio wokovu? Ukiomba hicho unataka, ukiingia tu kavu majibu unayapata, ukiomba hicho kinatokea. Sasa kuna nyakati zinafika ambazo ndugu ukipiga kavu huoni. Haleluya. Unafunga 30 huoni. Tena ukifunga ndo mashambulizi yanakuwa makali kuliko wakati wowote. Ni wakati wa kutafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati wa kubeba gharama. Yaani kinachotusumbua, tunataka mambo ya Kristo ila tunakwepa gharama za Kristo. Basi gharama ambazo unazibeba, sikufichi. Kuna watu wanaweza kaona kama vile yani unapoteza muda, ila mimi naamini majira yatafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Majira yatafanya nini? Na majira ni sasa, ambayo kila mtu atabaki anashangaa udhihirisho wa nguvu za Mungu ambazo tutatembea nazo. Haleluya, haleluya. Mimi ninaamini kabisa, kwa sababu ikiwa unaweza kuacha kila kitu ukasema ngoja nitumike, na wakati mwingine ukakubali kulala hapa kwenye madhabahu hii. Nisiwafiche, mimi hii madhabahu nina ushuhuda mkubwa sana na hii madhabahu. Nimekuja kwenye hii madhabahu sikuwa na chochote. Haleluya. Lakini hii madhabahu imenipa vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mpaka inanipa hii madhabahu, nimebeba gharama juu ya hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna gharama ambazo nyewe mnaonaga ni ndogo, lakini ni kubwa sana. Ikiwa utasafisha madhabahu hii, utadeki hapa kwenye hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakulipa tu. Itakulipa tu. Tumedeki na Alex sana huko kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hatukuuliza mtu anayedeki wala nani. Tunafanya kwa moyo huo. Kulala kanisani humu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nafikiria kama mtu unaweza kuacha godoro lako au kuacha kitanda chako kizuri, Mungu alijitwalia utukufu. Bali Mungu atajitwalia utukufu zaidi kwa sababu ya madhabahuni. Kwa unapokuja madhabahuni, haijalishi utadeki, utangoa majani, kuna faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna faida kubwa sana. Mimi nawaambia ni kuna faida. Kama unaweza kusafisha viti au ukanunua chochote cha madhabahuni, kuna faida. Yamkini kuna wakati linaweza katokea jambo ambalo litakuzuru wewe. Mungu akikumbuka kwamba madhabahuni kuna mtu alifanya kitu, haufi. Unakufaje wakati unatakiwa uendelee kuwepo upambe madhabahu ya Bwana? Haleluya. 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 Wakati unamwambia Mungu akufanyie hiki, wewe umeshamfanyia Mungu kitu gani? Pigia Bwana makofi mengi ya utukufu. Chakula kingine ambacho mtu anatakiwa ale vinajumuisha mlo kamili. Mapenzi. Kufanya mapenzi ya Mungu. Kufanya mapenzi ya Mungu. Unaposema kufanya mapenzi ya Mungu, ni kufanya kile kitu ambacho Mungu anataka ufanye. Hicho ni chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisomee kitabu cha Yohana 4:33 mpaka 34. Wakati ambao wanafunzi wa Yesu walienda kumtafutia Yesu chakula, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Walienda kumtafutia mkate wakati ameshasema mtu hataishi kwa nini? Kwa mkate tu, bali kwa kila neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wanafika kwake, wanamletea chakula, wanabaki wanashangaa kwamba au kuna mtu ameshakula chakula, kuna mtu ameshamletea chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pale Yesu hayuko katika, yani alikuwa katika roho. Anawaambia chakula changu ni hiki, ni yafanye mapenzi ya nani? Kumbe mimi na wewe tunapofanya mapenzi ya Mungu tunalisha cha ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapofanya kile kitu ambacho Mungu anapenda, unakiisha kile cha ndani. Ina maana yule wewe wa ndani anakuwa active, anakuwa hai. Yani kama hufanyi mapenzi ya Mungu hauwezi kuwa hai. Haleluya. Mwanadamu aliyeumbwa na Mungu ameumbwa ayafanye mapenzi ya Mungu, na katika mapenzi ya Mungu ndio kuna kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tamani tusimame, simama tu.